Ndugu yangu naye nitazama habari yako, nikusalimu kwa jina la Yesu. Na leo namshukuru Mungu nimepata neema ya kufika tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Sio kwa nguvu zangu, ila ni kwa neema ya Mungu. Niseme tu kwamba uaminifu wa Bwana umeweza kunifanya hivi nilivyo, na hivi nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu, kama Paulo alivyoandika hapa katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 10 imeandikwa kusema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilikuwa kwangu, ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Na mimi nasema neema ya Mungu pamoja nami imeniwezesha kufanya niliyofanya kuanzia Januari 2025 hadi Disemba 2025 mpaka sasa Januari 2026, neema ya Mungu bado iko pamoja nami. Basi leo nitaimba kidogo wimbo wa unaosema Baba, uaminifu wako, uaminifu wako, uaminifu wa Bwana ulikuwa mwingi kwenye maisha yangu kwa mwaka 2025, na ninapoanza mwaka mpya 2026, basi niuanze na Bwana, nianze kwa kushukuru na kuimba uaminifu wa Bwana. Basi nitaimba huu wimbo ambao unasema uaminifu wako Baba, au uaminifu wako Mungu. Baba, Baba, uaminifu wako ni mkubwa, wako hakuna mabadiliko. Huruma zako hazishindwi kamwe, tangu mwanzo na hata milele. Uaminifu wako, uaminifu wako, fadhili zako ni za milele. Kila ninachohitaji napata, uaminifu wako ni mkubwa. Kiangazi, vuli nayo mavuno, jua, mwezi, nyota vyaungana, na viumbe vyote vikionyesha ukuu wako, pendo na huruma. Uaminifu wako, uaminifu wako, fadhili zako ni za milele. Kila ninachohitaji napata, uaminifu wako ni mkubwa. Tusamehe, tunapatie amani, uwe nasi na utuongoze, tupatie nguvu na amani, tabaraka zako kwa wingi. Uaminifu wako, uaminifu wako, fadhili zako ni za milele. Kila ninachohitaji napata, uaminifu wako ni mkubwa. Namshukuru Mungu sana. Neema ya Kristo ikawe pamoja na nyote. Nawatakia siku njema. Amen.